Tunasogea mbele zako e Bwana kwenye ibada maalum tunapohitimisha maombi mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasogeza taifa la Tanzania mikononi mwako pamoja na mipaka yake. E Mungu, tunakusihi ulinde, utuepushe na machafuko na vurugu za kila aina. Mungu, umetuweka Tanzania kuishi nchi nzuri, nchi ya baraka iliyojaa maziwa na asali, nchi iliyojaa madini ya kila aina, nchi ambayo ina mbuga za wanyama, nchi ambayo ina mlima Kilimanjaro, nchi ambayo hii Mungu umeibariki kwa vitu vingi. Tunakushukuru e Bwana, tunaiweka Tanzania mikononi mwako, tukimkumbuka rais wa nchi hii ambaye Mungu umempenda aongoze kwa kipindi hii, Samia Suluhu Hassan, pamoja na wengine wote walioko chini yake. Mungu, tunawasogeza mikononi mwako, uwalinde, wape hekima, wape na busara pia. Hawa ni watumishi wako e Bwana ambao umewakubali watumike katika nchi hii kwa wakati huu. Zaidi sana tunausogeza mkoa wa Mara mikononi mwako, mkuu wa mkoa tunamsogeza mikononi mwako, tukiwa Tarime tunamsogeza mkuu wa wilaya mikononi mwako. Mpe hekima, mpe busara, mpe afya iliyo njema. Wanapofanya maamuzi wafanye maamuzi sahihi. Ee Mungu, katika jina la Yesu tunasogeza vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu yote tunayasogeza mikononi mwako. Kila aliyepewa dhamana kwenye nchi, Mungu tunamsogeza mikononi mwako, waongoze kwa hekima na busara, wakusikilize Mungu, maana Biblia inasema hakuna mamlaka inayoweza kutawala isipokuwa ni Mungu umeruhusu. Ee Mungu, tunakushukuru ile kwa sababu ni kipindi umewapa. Baba, tunasogeza mikononi mwako, tunaiweka nchi yetu mikononi mwako. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu, tunakuweka uchaguzi huo, tunausogeza mikononi mwako, tunaomba, tunakusihi Bwana Yesu, kusiwe na vurugu. Mungu, simamia uchaguzi wa nchi yetu na uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi mkuu wa serikali tunausogeza mikononi mwako. Tupatie viongozi wanaotoka kwako, utakaokuwa umewakubali wewe, e Bwana. Uchaguzi wetu ukawe ni wa usalama na amani. Sukuma watu kuomba hizo nafasi na kujiandikisha na kwenda kupiga kura katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Usikie kuomba kwetu, na kila mwenye pumzi na aseme amina na apige makofi. Sema amen. Pige Bwana Yesu makofi. Achaye makofi ni ya shangazi yako, hayo unampigia mwenyekiti wa kijiji, hayo unampigia mwenyekiti wa mtaa. Mpigie Bwana Yesu makofi ya ushindi, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Msalabani ilimalizikia huru kabisa. Baba Askofu Albert Jela Randa, askofu wa kanisa la Mennonite Tanzania Diocese ya Tarime, lakini viongozi wa kanisa la Mennonite Tanzania wote waliopo hapa, waumini wa kanisa la Mennonite Tanzania Diocese ya Tarime na kwingineko waliofika hapa. Uhuru wa Yesu, amani ya Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Askofu, naomba niungane nanyi nyote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa zawadi hii ya kuwa na nyinyi hapa leo na zawadi ya uzima pia. Lakini binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Meja Edward Gowele, mkuu wa wilaya yetu ya Tarime, kwa kunipendelea sana kuniteua mimi niwe miongoni mwenu nyinyi, nikiwa miongoni mwa wasaidizi wake, ili nijumuike katika kuhitimisha maombi haya. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Maombi haya yalianza tarehe 9 mwezi wa 9 2020 mpaka leo yanahitimishwa tarehe 15. Ni takribani au wiki nzima mkiwa mnamshukuru Mungu, mnamwimbia Mungu, mnamuomba Mungu. Baba Askofu, nikushukuru sana wewe, viongozi na waumini wa kanisa la Mennonite Tanzania Diocese ya Tarime kwa mapokezi ambayo niliyapata, pamoja na kwamba ulikuwa umekaa hapa, lakini niliyaona pale nje.
Ambayo hayakuwa na utofauti kabisa na mgeni rasmi ambaye nilikuwa muomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana kuwa pamoja nanyi. Taarifa hizi nitazifikisha. Sina shaka sana na baraka nyingi ambazo zimepatikana humu ndani. Baba Askofu, changamoto ya kushiriki siku ya mwisho, siku zingine zote yaliyozungumzwa kwa kuwa hujashiriki na hujayasikia. Lakini kuna sala ambayo ilipigwa hapa na mimi nikiwa nimeshiriki. Nilichojionea ni kwamba mambo yote ambayo yamefanyika, Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na nyinyi. Maandiko matakatifu yanasema mnapokusanyika kwa jina lake anakuwepo mahali hapo. Kwa hiyo sina mashaka Mwenyezi Mungu alikuwa mahali hapa. Baba Askofu, kabla hujahitimisha kongamano hili au maombi haya, ninaomba nipate kibali chako kwa kuzungumza machache ambayo pamoja na hivyo, kama nilivyosema mwanzoni, baada ya hii sala, katika maombi yale yaligusiwa yote, lakini inaniwia nizungumze. Cha kwanza kabisa nataka nizungumzie amani ya nchi yetu Tanzania. Ninasisitiza sana tuendelee kutunza amani katika nchi yetu ya Tanzania. Amani hii ambayo ndio tunajivunia sana na ndio umekuwa urithi wetu. Tanzania inasifiwa kuwa kisiwa cha amani. Ni muhimu sana kuilinda na kuitetea, lakini nimeona kwa macho jinsi ambavyo mmeweza kuzungumza mambo mengi, kuzungumzia amani ya nchi yetu. Ni jukumu kubwa sana la serikali ya Tanzania kuzingatia imani. Tuna ushahidi tangu enzi za waasisi wetu wa nchi yetu, swala la amani limekuwa kipaumbele, lakini pia juhudi kubwa ambazo Baba Askofu, nyinyi viongozi wa dini mnaendelea kuhubiri amani kwa kila kona. Lakini pamoja na mambo mengine, sina shaka pia mmesisitiza sana masuala ya maadili mema kwa makundi mbalimbali, hasa vijana wetu, lakini na viongozi wenye majukumu wakiwemo pia watumishi wa Mungu. Kipindi hiki tuna watumishi wa Mungu sasa wanavaa kora, lakini wanaongea siasa. Siasa peke yake ambayo haibagui ni siasa ya Mwenyezi Mungu. Uwe Muislamu utamhubiri Mungu yule yule, uwe mtu wa Mennonite unamhubiri Mungu yule yule, uwe Mkatoliki unamhubiri Mungu yule yule. Lakini unapoingiza siasa unagawa watumishi, unagawa waumini. Baba Askofu, unaweza kuona watu wanaanza kupungua kanisani, lakini kumbe yale mahubiri yale yameanza kubadilika, kwa sababu tunakuwa na milengo tofauti tofauti ya siasa. Ukishazungumza siasa, lakini kumbe mtu ana mlengo tofauti na wakwako, huyo muumini unaanza kumpoteza. Lakini mahala hapa sijaliona hilo, mahala hapa sijaliona hilo kabisa. Nimethibitisha mnamwamini, mnamhubiri Mungu aliye hai. Ninawashukuru sana katika hilo. Lakini pia sina mashaka mtakuwa mmezungumza sana swala la utoaji wa haki katika mamlaka mbalimbali zenye uwezo wa kutoa maamuzi. Ni muhimu sana kusisitiza hilo. Tunapotoa maamuzi sahihi, maana yake ni kwamba tunajenga imani kwa watu wetu. Tunapojenga imani ya watu wetu, ndiyo hapo ambapo tunalinda imani ya nchi yetu. Lakini pia sina mashaka mtakuwa mmeweka katika maombi pia imani ya kanisa kujiepusha na uzushi wa mafundisho yoyote ya uongo ambayo tayari nimesema mengine yana mlengo wa kisiasa. Baba Askofu, kwa kuwa mkutano huu Umechukua takribani wiki nzima, na kama nilivyosema, mmesisitiza sana kuhusu amani, lakini pia sina mashaka mkutano huu umefanyika katika kipindi ambacho kuna kurekebisha taarifa katika daftari la wapiga kura, kwa maana kwamba tunaelekea kwenda kupiga kura kuchagua viongozi watakaotuongoza. Ni muhimu sana kuyaweka masuala haya pia mbele za Mungu ili watu wakachague viongozi ambao wanawafaa na watawatumikia. Na ili mtu aweze kuwa na uwezo huo wa kupiga kura, lazima aidha arekebishe taarifa zake. Lakini kuna watu wengine walikuwa bado hawajafikia umri huo wa kupiga kura na sasa wamefikia. Sina mashaka watakuwa wamejiandikisha kwa sababu mtakuwa mmewaambia pia. Lakini kuna wengine watakuwa wamehama vituo vya kazi, watakuwa wamehama makazi, na wao pia watakuwa wamezingatia hilo. Baba Askofu, mimi sina mengi ya kuzungumza. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimewiwa kusema hayo machache, lakini ningeweza hata kusimama na kusalimia tu, kwa sababu kwa muda niliokaa hapa nimebarikiwa mno. Lakini yaliyosemwa hapa kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya sala, yote yanaweka imani katika nchi yetu. Nikushukuru wewe pia, lakini niwashukuru na waumini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.